Kwa majina naitwa Halima Modhoni. Huyu mrembo amekuwa Barnabas kwa muda, hatujui watu wao, hatujui tutapata watu wao vipi. Amekuwa kikwazo kwa wanaume, wanamtumia sana. Amekuwa kama sasa yeye ndio tandiko la wanaume. Tungependa tujue watu wao, tungependa tujue vile watu wao wanaweza mpata. Sisi kama wakazi wa Barnabas, hasa kama mimi namba yangu naweza isema, wanaweza chukua wakimhitaji ama wakinihitaji. Namba yangu ni 0718 222 826. Namba yangu ya pili ni 0750 49 73 19. Nimekuwa nikimpa chakula, nimekuwa nikimpa chai, lakini mji wangu ni kidogo, sina mahali nitaweza muweka.
Unaposema amekuwa akitandikwa wa wanaume unamaanisha nini?
Amekuwa akitumiwa na wanaume kulala na yeye.
Kivipi? Na msichana wenyewe ni wa wapi?
Yaani wanamrape tu na hakuna kwenye anaweza ripoti.
Naam, hatujui alitokea tu.
Msichana mwenyewe ni wa wapi?
Ni vile unaweza pokea mtoto wenyewe, unamstiri kichakula, unaona ni msafi. Kuna mwenzetu hapa kwa hii hardware anamsaidia na sabuni na maji, anafua, anaoga.
Anajisema mwenyewe?
Ako sawa, ako sawa, ako sawa, ako kidogo, ako short.
Hali yake iko aje?
Hajielewi.
So hii ni appeal to the public, wale ambao wanamtambua waweze kujitokeza.
Yeah.
Na mmechukua hatua gani so far?
So far sijajua anaweza wekwa kwa group gani ya mtandao ndio tuone anaweza pata aje usaidizi. Lakini imekuwa advantage kwetu kukupata wewe. Unaweza kuwa msaidizi kwake inshallah.
Na ukimamkuli unamsaidia.
Na aliweza kukuja huku lini?
Naam?
Alikuja huku lini?
Ako na kama miezi 4 sasa tangu amekuja, ana miezi 4 sasa.
Na kuna pahali mumeripoti?
Sijachukua hatua ya kuripoti. Mi nimechukua tu hatua ya kumpatia chakula, kumpatia chai na pumzika na yeye. Ikifika masaa yake sijui analala wapi, manake yeye huondoka na anaenda, unamuona asubuhi. Sasa sijajua yeye hulala wapi.
Sasa na mjaripoti pahali pengine kama kwa polisi muweze kueleza kuna mtu hapa hajulikani ni wa wapi?
Naam. Mi sijakuwa, sema kweli sijachukua hiyo hatua ya kuripoti.
Polisi wanamjua kaa chizi fresh.
Sasa watu wanamchukulia kama pungwani. Wanamchukulia kama pungwani. Naam.
So hata kuripoti huwezi msaidia.
Anaongea ama aongei?
Hata ukimwongelesha hamtaelewana kimaongezi. Yeah, hamtaelewana. Nimejaribu kuongea naye anga hata nisikie kama anataja baadhi ya familia ama ndugu yake, lakini hayupo.
Na anapooa na kwenda huwa anaenda wapi na anarudi kiaje?
Hayupo kabisa.
Kuna mahali anaishi ama kuna mahali huenda?
Yeye uchomoka ikifika sasa hiyo akishakula na chomoka, hiyo masaa usiku atachomoka, lakini asubuhi utamwona mida saa 1.
Anakaa janga pale kibanda.
Lakini yeye huaga msafi. Mimi hujiuliza yeye ulala wapi? Manake akija akuja akiwa mchafu kama mwenye amelala chini.
Anaogea pale kwa damu.
Sasa sijui nani huwa anamsaidia mahali ya kulala, kwa sababu yeye huaga msafi kabisa.
Kulala analala kwa damu.
Yeye huaga msafi.
Analala pale kwa damu pale, anaogea pale.
Sasa kulala kwake mimi sielewi.
So ako homeless ama huwa anabadilisha manguo?
Wako homeless.
Ako homeless.
Na mavazi zake?
Nguo zake huyu mama amemwekea.
Ukizitaka kwa pale kwa damu hata ziko.
Huyu mama amemwekea, hata zingine ametupatupa tu humu, lakini okay, kama ni njaa hakai njaa. Kama ni kunywa anakula. Hiyo ni jambo la kawaida kwa mwanadamu, mstiri na tumbo. Hapo pengine inshallah majaliwa.
Ako na any document?
Ana anything, yani hata hajielewi. Yani hata nikimuuliza unaitwa nani, atakupatia jina lingine tofauti. Lakini sasa sisi tunamjua kama Koi. Sisi tunamjua kama Koi, lakini ukimuuliza unaitwa nani, si atakupatia kama jina 10 wakati mmoja. Sasa huku kwetu tumempatia jina Koi.
Kwa majina naitwa Erastus Maina Nyaitoga. Mi ni mkaaji wa hapa Barnabas, na hapa tuko unaona ni Barnabas Center ambako tuna address issue ya huyu msichana ambaye nimesimama naye hapa, ambaye amekaa hapa kama muda wa miezi 6. Maana wakati alikuja tu kinini akaanza kuonekana huku akitembea tembea, anaenda anasimama mahali, lakini ukiangalia ukaona ni kama kwa akili punguani kidogo. Juu tunajaribu kumuuliza ametoka wapi, baada ya kuona analala nje, hakuna mahali ambayo tumeona anatuonyesha. Yeye anasema story mingi, mara anasema kwao ni Zambia, mara anasema kwao ni Rwanda.
Mara anasema kwao ni Kinangop, mara Narok, lakini hatujajua, lakini kwenye anataja sana ni Zambia. Lakini ukimsikia, ukimwangalia ni kama wa asili ya Kikuyu, na sometimes unamuongelesha anaanza kucheka. So ile concern ambayo imefanya tume raise ni kwamba hana mahali ya kulala, hana mtu ambaye ni mtu wao ambao tumejaribu kuconnect kama za kupata watu yao, tumekosa, na hatungeweza kuripoti kwa polisi sababu hakuna crime yoyote amefanya. Juu mara mingi tunaripoti kama any crime ama pengine nini, ingawaje tulikuwa tumejaribu kutrace zile siasa za serikali tuone kama kuna mahali ambayo anaweza pata mtu wao. Wananchi wa Barnabas venye unaona wamejitokeza siku ya leo, hakuna mtu hajamuona mahali kwake kwa kazi ama pahali kwenye anapitia, na akiangalia akaona ile maisha huyu msichana anaishi ni maisha ambayo kwa kweli hakuna mtu anaweza furahia msichana yake ama dada yake kuishi maisha yenye anaishi. Kuna tetesi ya kwamba kuna wanaume wanamtekea advantage. Ikifika hii masaa ya jioni jioni, wanakuja wanambeba, wanaenda na yeye, hakuna kitu wanakataanga huyu. Huyu hata saa hii ukimwambia muende na yeye mnaenda tu. So hakuna kitu wanakataanga. So you can imagine mtoto wa msichana kila mtu akimuita, unaona mara nyingine ako na machokora wenye wanaokota takataka huku. Mara sijui kuna watu nasikia hata wako wengine wako smart, wako na magari, wanamchukua wanaenda wanamtupa. So ni issue ambayo sisi wenyewe kama wananchi tunaona si kitu mzuri. So that's why maombi yetu, na hawa mama unaona wamejaa hapa. Wamejaa hapa, wamefunga biashara zao wakuje, na wao wanaume unaona ni watu wako kwa biashara zao. Lakini ambao wamesikia ni hiyo issue ya huyu msichana tuna address, imebidi wafunge, wakuje waone kama kuna solution inaweza patikana, either kama kuna rescue center inaweza patikana, ama watu wa heri njema ambao wanaweza ona wa rescue huyu msichana at least atoke kwa street, sababu hata kichwa yake si mzuri. Huyu si chokora. Unajua chokora unaweza sema chokora amekatalia town, lakini huyu si chokora. Ni mtu tu alitoka kwao ama kwenye alitoka akakuja akadampiwa hapa, hatujui nani alimdump, but maisha yake anaishi na venye anapenda usafi na anapenda kufanya kazi, lakini ile kazi anakusaidia ni kudondoa maharagwe ama nini, lakini anadondoa kikula. Sasa baada ya dondoa akiweka kwa sufuria anaweka kwa mdomo. So ni kama ako na shida ya nini kidogo, lakini akisaidiwa ama apelekwe kwa hospitali ama mahali mzuri anaweza angalikiwa care, hana shida kubwa kwa kichwa. Siku nyingine tulikuwa tunamwambia aandike kenye tunamwambia anaandika. Tukamwambia andika sukari kilo 1, anaandika. Anaandika namba 2, anaandika majani, anaandika mahindi. Kwa hivyo anasikia na anaelewa kenye namwambia, but kujieleza haelewi. So that's the experience ambayo nimejaribu kunotice na yeye. Labda kukuwa na mtu mwingine pengine angetaka kuongea zaidi. Sijui kama
Oh, nianze. Oh, kwa majina naitwa Irene. Tumekuwa na Koi for almost 6 months now. Tumekuwa tukimsaidia kwa chakula, kwa mavazi, but mkiongea na yeye hajielezi vizuri kwenye ametoka. Ye lakini usema okay, ye huongea mambo mingi lakini hatuelewi, lakini tungeomba sana tupate familia yake juu mtoto anateseka huku nje, hata kulala ni nje. Saa zingine unaweza msaidia na hiyo chakula anakula, lakini haujui kwenye atalala. Anakuambia nimelala tu huko nje. Asubuhi anakuja anasema nisaidieni na breakfast, tunampatia breakfast. Lakini tungeshukuru sana tukiweza kupata familia yake, tungefurahia sana huyu mtoto atoke huku kwa streets. Yeah, ni hivyo tu. Yeah.
Kwa majina naitwa Cyrus Jaramba, mimi ni mkaaji wa Barnabas. Ningeomba mtu yote anafahamu huyu msichana, kwa sababu mimi ni mtetezi. Ningeomba tusaidie huyu msichana kwa sababu ni msichana wetu. Amekuwa akitumiwa na wanaume huku, nimesikia hiyo lugha ati anatumiwa na wanaume huku. Sasa ningeomba wafadhili wema wenye tunaweza pata Barnabas, tusaidie huyu msichana wetu na tumsaidie kama watu wa community ya Barnabas. Familia ya Barnabas tunakuwa united. Sasa ningeomba tumsaidie kwa uwezo wetu na kwa akili zetu, na mwenye anaweza kuwa anajua kwenye ametoka atusaidie na hiyo information na tutasaidika. Asanteni sana.
for more information kwa wale pengine Wangetaka kuconnect na pale mtoto ama msichana yako, wanaweza chukua namba yangu kama ni familia ama ni watu wa heri njema ambao pengine wanaweza taka kumsaidia msichana. Najua kuna wamama wanaguzagwa. Kuna watu najua wanajiita moms, Nakuru moms, Kilimani moms na wengine ambao huwa wanasaidia the girl child. Sisi kama wanaume, kama sisi tunalia, ni kuonyesha tumeona zile mambo ambayo tumeona kwa huyu msichana. She's a very innocent girl ambaye anaweza kuwa na future yake. So mngetaka kumfikia, unaweza nipigia namba yangu ambayo ni 0722 89 77 95. Kama ungehitaji kunifikia ni 0722 897 795. Utaweza kuwa umenifikia. Asante.